Hii nyumba, wacha tuambie ama tuseme yale Mungu ametutendea katikati ya wiki, ama kama unaona ulikuwa sawa katikati ya wiki, lakini hata saa hii tangu toke nyumbani mpaka ufike hapa haujatumia mabawa, umekuwa ukitembea ama umepanda tuktuk ama umekuja na baisikeli kama mimi, lakini kuna vitu ambapo Mungu amefanya umeona na macho yako. Praise the living God. Kuna kitu Mungu amefanya ukaona tu wakati ulikuwa unapita. Unaweza shuhudia Mungu mema ambayo amekutendea. Hata kama kuna mabaya, wewe njoo useme. Sema ati mimi nilipledge na nikafanya nikamaliza pledge yangu, lakini mabaya ambayo yaliyonipata. Amina. Hey, I will pray for this chairs. Haleluya.
Amen.
Hey, mabaya yaliyonipata, mama yangu alilazwa. Amina.
Amen.
Hatutaki mazuri kila wakati, mazuri mazuri mazuri, hapana. Sema nilipledge the end year offering nikapeana, lakini mabaya yaliyonipata ama mpata familia yangu, nyumba yetu ilichomeka kupitia mkono ya madui zangu. Kwa nini unaficha hiyo? Unataka Mungu akubariki ushike vile nimeshika hii ndio useme praise the living God. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu alinipatia meza na TV ambayo sikuwa nayo. Kwa nini? Kama unaishi vyema ndio ushukuru Mungu. Hiyo ndio shuhuda ambayo mnataka. Shukuru Mungu mahali alikutoa. Amina. Mahali alikutoa. Hey, Mungu kweli. Vile mimi Odede nilikuwa nacheza hangala. Amina. Na nilikuwa napiga zile drum sets. Mkileta hapa jao nitawapigia. Maana hata nasikia wakati zingine wameanza kuona jao, nitawapigia. Najua kushake kile kitu vizuri sana. Lakini Mungu aliniepusha na magonjwa ambapo watu wanapata wakati wa raha zao. Mungu alifanya nini? Aliepusha nao. Na si kwa ati mimi niko na hekima ya kujua yule mtu ni mzuri. Hapana. Yule mtu hana ugonjwa yote. Hapana. Ni Mungu ndiye aliniepusha na watu kama hao. Hapo Mungu alinitoa. Hata mamangu angeweza na hata babangu hakuweza, maana yake hawakufanikiwa kunitoa pale. Ni Mungu na akaribisha ushuhuda. Leo injili iko hapa. Kama hujajipanga, leo injili iko hapa. Kama ni ile injili, kama kuna ushuhuda. Amina. Haya. Leo injili iko hapa.
Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
Kamano.
Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Praise God.
Amen.
Opaki Yesu.
Mpaka
Nimesimama ili nikamrejeshee Mungu shukrani, kwa sababu Biblia imesema kumshukuru Mungu hata kama tunapanda milima, hata kama tunateremka, hali yote, hata kama unapitia hali ngumu, unapitia hali nzuri, tumshukuru Mungu kila wakati. Ndio maana nimesimama ili nikamshukuru Mungu kwa yale makuu ambayo ametenda, amenilinda, sijaona mabaya yote, nimeona tu wema wake. Nazidi tu kumshukuru. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi pia nimesimama tu bali nimrudishie Mungu shukrani kwa ulinzi amenilinda tangu nitoke nikuwe mtoto mdogo mpaka siku ya leo. Amekuwa upande wangu kila siku, kila saa.
Amekuwa akinitendea, bali sina wazazi, ila Mungu ndio mzazi wangu. Saa zingine unaweza pitia kwa ndoa vitu zingine mpaka unasema ah, ningekuwa na mzazi naweza kimbia nikamuelezee hii na hii na hii, maana mzazi ni mzazi. So unaweza pitia machangamoto mpaka useme kama si Mungu kwa upande wetu hatuwezi peke yetu.
Kamano.
Sasa kama mimi sina wazazi, kila kitu nikipitia magumu mabaya, namrudisha tu shukurani. Yeye ndio kimbilio yangu, anaweza nitetea maadui wakiniandama. Amekuwa akinitetea kila wakati tangu niingie kwa ndoa, ingawa haikuwa mapenzi yangu, bali tu ni background ndio mbaya, ndio maana nilijikuta pale pale. So namshukuru tu Mungu ako na sababu ya mimi kupatikana pale, si kwa uwezo wangu, bali si kujua kwangu. Ni yeye ndiye anapanga. Unaweza panga kama binadamu, lakini Mungu amepanga kiyeye. Namshukuru tu anilinde tu, azidi kunishika mkono, akuwe tu upande wangu, ingawa si rahisi, lakini anitetee. Najua anaweza. Mungu ndiye anaweza kila kitu. Ingawa nimekuwa nikifanya ushuhuda kuwa huwa nataka Mungu anibariki na mtoto. So nilitoa Thanksgiving kuhusu hiyo jambo, na najua Mungu hawezi niacha. Wengine wanaweza ona ni mapenzi yangu, lakini si kupenda kwangu.
Kamano.
Mpango ya Mungu ni ya Mungu, ya binadamu ni ya binadamu. Tunaweza sema kama sisi wanadamu, lakini Mungu anasema tofauti na yetu. Sijakuwa mapenzi yangu kukosa mtoto, bali tu kila kitu naacha tu kwa mkono wa Bwana. Najua siku moja atanitendea, nitakuwa na wangu nambeba kwa mkono, naweza simama nishuhudie makuu ambayo Mungu amenitendea.
Kamano.
Najua atanitendea, wakati itafika, mimi pia nitafurahi vile wenzangu wako na furaha. Hata kama uko hapa, labda kuna kitu nataka mbele ya Bwana, ni kunyenyekea na kumheshimu Mungu na kutii yale ambayo anataka, ili tuweze kuvuka mpaka, maana safari ni ndefu. Kama si Bwana kutushika mkono, hatuwezi peke yetu. Ninaomba tu Mungu akuwe upande wangu, mkiwe mkiniombea, maombi yenu ndio itanibeba. Tukiwe tukiombeana, mwenzako akiwa na shida usifurahie ile jambo. Inaweza kuwa inaniumiza kweli, lakini nashindwa kusema. Kuna zingine unanyamaza, ni wewe tu na Mungu peke yako. Zingine unaweza nyamazia. Mi tangu niolewe haijakuwa rahisi kwangu, nimekuwa nikipitia machangamoto pale, lakini sina wa kumkimbilia, bali ni Bwana. Lakini amekuwa akinitetea, naona amesimama nami kwa ndoa, ingawa nimekuwa nikitamani sana mimi pia nikienda pale nyumbani watu waseme fulani amerudi na mtoto, ama fulani ako hivi. Sisi sote tunalilia maboma, ziko na machangamoto. Kuna pasta mwingine wao anasema ukiwa hujaolewa unadili na shetani mmoja, unaweza simama tu hivi unamfukuza anakimbia, lakini ukiingia kwa ndoa zinakuwa kama saba, hata zaidi ya saba. Maana pale ukienda, bibi anaenda na mashetani zake za kwao, bwana pia ako na zake za kwao. Sasa kudeal nao ni ngumu. Sasa mi nakuwa tu nataka tu ninyenyekee mbele ya Bwana, aweze kukua upande wangu, anitetee. Tulipanga kuenda kujenga, lakini Mungu ndio mwenye fedha na dhahabu. Najua atatutetea, tutapata pesa, tutaenda kujenga nyumbani, ili mimi pia nikuwe na kwangu. Nikifika pale niko tu kwa nyumba yangu nafanya shughuli zangu, bali tu nilikuwa natamani tu nikienda nyumbani, wapendwa, nisiende na aibu. Huwa ni aibu sana ukienda pale, labda umeolewa, umemaliza kama miezi kama nyingi, niseme umemaliza 1 year pale, unarudi nyumbani huna watoto, huna mtoto, watu wanakucheka.
Unasikia mengi lakini yananiumiza. Nibaki tu navumilia, maana najua wakati wa Mungu itafika. So naomba tu Mungu nikiwa narudi nyumbani nisione aibu. Mungu azidi kunitetea kwa upande wangu. Najua yeye ndiye anaweza zote. Kila kitu tunamwachia yeye. Najua siku moja atanitetea, atanifanyia yale ambayo nataka. Vitu ni nyingi, lakini kila mpango inaenda na wakati wake. Tunaweza panga kama sisi, lakini Mungu pia amepanga kiyeye. Tulipanga kuenda kujenga dizia, lakini fedha na dhahabu bado. Lakini zikifika najua next year Mungu akitujalia tukiwa wazima tutapata pesa, tutaenda kujenga. Hata wale ambao wako hapa, najua watu wako wengi ambao wanataka Mungu awatetee. Kila kitu iko na wakati wake. Yako itafika tu na utafurahia. Tuzidi tu kuombeana wapendwa. Ukiwa tu ukiombea mwenzako, huwezi jua mwenzako anapitia nini. Lakini kama mimi unaweza sema yule ile anaomba hivi na hivi hivi na hivi. Jambo ya mtoto si kitu rahisi. Ni ngumu, inaweza kuwa tu rahisi kwa mtu mwenye ako naye. So kuna maneno zingine huwa nasikia hapo kwa kanisa, lakini huwa zinaniumiza. Lakini kama mimi ni binadamu lazima nivumilie. Maneno yako utasema, watu wataongea. Maana binadamu ni binadamu. Wataongea, kusema utasema. Maana binadamu ndiye anasengenya. Huwezi sengenya mti, ama huwezi sengenya kitu yoyote pale yenye haitembei, haina mguu, haitumii damu. Kusema unasemwa, lakini najua Mungu yuko. Atakuwa upande wangu kila wakati, atanitetea, atasimama nami. Ni hayo tu na muweze kubarikiwa.
Amen. Amen. Wacha Mungu akuwe upande wako. Nazidi kunyenyekea mbele yake. Nazidi kutumika tena mbele yake. Ndio maana huwa nikiwa na wewe hapa kwa madhabahu, huwa napendanga nikupatie nafasi ya kusifu Mungu na kutukuza Mungu. Sijui kwa nini. Basi umejielezea jinsi unavyotaka. Wewe weka kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo shida ambayo uko nayo nikipitia kidogo tu, ilikuwa inasumbua hata Lavi. Amina. Na niliambia Lavi, hata tufunge hii room kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, hakuna kitatendeka. Lakini ukijiachilia mbele ya Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Ya pili, jifunze kujituma. Kama sipo, jifunze kujituma, kunena Mungu katika hiyo nyumba na pale pako pa kazi. Tena mwambie uko na advantage kubwa sasa hivi, manake mimi siishi na wewe. Mimi naishi Nyali, uishi peke yako. Jifungie kwa hii nyumba na unene na roho wa Bwana. Ita ark ya Mungu hapa. Amina. Haijalishi watu walimsema sema familia yetu, ni mimi ndo nilifanya nini? Niliwazuia. Akasema wacheni kuongea kuhusu maisha yangu na familia yangu. Kila mtu atengeneze yake. Haleluya. Sasa sister yetu, wewe nyenyekea tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ziba masikio kwa neno ambayo inatoka nje, yasije kukuumiza. Maanake kama umeziweka rohoni, hiyo ndoa yako itaenda. Maanake unadhani ni madhabahu ya huku, kumbe ni ile neno ulikuwa unatupiwa inakaa ndani ya moyo wako. Haleluya. Tuzidi kuombeana. Wakati nataka kuleta neno, naomba sister yetu Grace kuwe ready. Tunataka kujifunza kitu ambayo inaitwa solid foundation. Solid foundation of salvation. Solid foundation of salvation. Ukifungua Zaburi 32 chapter 1 verse 2 to 6. Zaburi 32 chapter 1 verse 2 to 6. Amina. The solid foundation, it says, it bless the one whose sin are forgiven. Not bless is hiding his sin. Beloved people, you can get about your sin. But that does not mean that you are forgiven. That you are forgiven. You have just forgot it. Amina. Nani akona Kiswahili asome? He say, blessed is one who transgression have been forgiven. So when you are building your salvation, what is the first must do? You must ensure that you have forgiven. You must ensure what even it takes. Hey, nimejua hapa kuna watu ambayo wanaelewa English kuniliko. I'm a standard 8 level, not form 4. Lakini hii hekima ya kusoma English imepatikana wakati sasa niliingia kwa salvation. Amina. Niliomba Mungu sio Kijaluo peke yake. Changanya. Ndio maana anaweza soma English. I'll give you time to read Kiswahili. Whose sin is covered? How do you lay and foundation when I got it in the Bible? The book of Genesis. I found Adam and his wife in compromising stage. They have fallen. They have lost the glory of God. But in the trouble to recover the glory. Amen. So, mtu ambaye ana Kiswahili asome.
Kiswahili Zaburi 32 aya ndogo 1 inasema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka hata likawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Amina.
Amen.
Brian, nisomee Matthews au Mathayo 6:14 to 15. Nitaenda haraka haraka nikileta neno kutoka kwa sister yetu.
6.
Mathayo 6:14 to 15 inasema,
Kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi. Bali msipowasamea watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamea ninyi makosa yenu.
Amina.
We speak of Jesus.
Wachilia hapo.
For the kingdom of God is among us.
Hiyo inaitwa solid foundation of salvation.
Oh Lord
The Bible says, blessed is the man who is sin covered, not the one who's covered his own sin. Hallelujah. Yaani heri yule mtu ambaye Mungu amemsamea makosa yake kuliko yule mtu ambaye ameficha makosa yake. Haleluya kanisa. Kuna njia nyingi ambapo naweza ficha makosa yangu na nitembee nayo kwa ndani wa wokovu, lakini baadaye ama baada ya 3 months Hii kosa litanishinda. Ile kosa nilipoficha, ile dhambi nilitenda nikaficha, itanishinda. Baadaye itakaponishinda, itanipiga na ugonjwa, tuseme ugonjwa. Ugonjwa inaweza kuja kwa sababu ulitenda dhambi na ulikataa kutubu. Ulitendea mwenzako dhambi, makosa, na umekataa kuomba msamaha. Sasa anatuambia hakuna mtu ambaye anaweza ficha dhambi yake na akadhani yuko salama. Unapojificha dhambi zako, wewe unaona uko sawa. Hapana. Tena Biblia inatuambia heri yule mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa. Heri yule mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa. Je, unapokosana na mtu huwe una flashback kuomba msamaha ama ni kiburi na matusi ndio inakupanda? Haleluya. Na hata kama unaficha dhambi yako ama unatembea na jina la mtu alikukosoa, unatembea na jina yake, sitawahi enda kwa nyumba mtu fulani kwa sababu alinifanyia ABCD ambapo kiliniumiza moyo, sitawahi enda. Utaficha mpaka lini? Adam and Eve. Adam and Eve walipofanya makosa la kukula matunda ambapo Mungu alisema tusikule, wasikule. Walipofanya hiyo mistake, walikataa kutubu. Waliona pana, wacha tuende tukajifiche. Haleluya. Waliona wacha tuende tukajifanya nini? Kajifiche. Walipofanya hiyo matendo watu waenda kujificha, Mungu alipokuja kwenye shamba la Eden, walipata kama Adam hawako. Akaanza kuita Adam, Adam, where are you? Dhambi, yani dhambi inafanya unajificha. Dhambi inafanya nisiwe close na Mungu. Najificha. Sasa Adam and Eve walipotenda dhambi walienda wakajificha. Mungu mwenye hekima, Mungu mwenye msamaha alienda akawatembelea wapate Adam yuko wapi na Eve, wakapata wamejificha. Kwani mahali umejificha wewe unapokimbia, kwani Mungu hakuoni? God say, Adam, where are you? Where are you? Huh? I heard you coming. Adam anamwambia, nilisikia unakuja, ndio maana nikaenda kujificha. Yaani ile dhambi unapofanya, kushikilia mtu maneno, inafanya unakuwa unajificha. Ukiniona unatoroka. Nikiita meeting ya wanarika, lakini usikie Dennis ndio atachea ile meeting, unajificha. Kwa sababu gani? Ni wewe ndio unajua jinsi wanarika wanaabudu kwa hii kanisa. Ni wewe ndio unajua jinsi tunatembea hata kule kwa manyumba zetu. Sasa ile dhambi yako itafanya ujitenge na sisi. Haleluya. Kwa sababu gani Adamu alikuwa anaenda kujificha? Kwa sababu ya uoga. Unapokuwa na uoga katikati yetu hapa, hata tukuite bana, tufundishe neno, huwezi fundisha neno. Manake wewe unatembea katika dhambi, unaishi katika dhambi. Haleluya. Sasa inafaa tuombe Mungu atusaidie. Ndio hatujakuwa wakamilifu mbele yake, bali tukikosana na watu huko nje, tujifunze kuomba msamaha. Tukisikia neno ambayo imetokea katika maisha yetu baina mimi na Brian, inafaa tusemezane, tuombe msamaha. Na baada ya hayo umepewa msamaha kutoka Mwenyezi Mungu, usirelax, nyenyekea, endelea, endelea kwa maombi ili usamewe zaidi. Haleluya. Ili usamewe zaidi. Because hiyo Zaburi nasema, he say, blessed is the one whose sins is covered.
But Adam is covering his own sin. Adam anafanya nini? Hata viti zitaongea. Adam anafanya nini? Anaficha dhambi zake. Amina.
Amen.
Wacha kutenda mabaya na unakataa kuomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Sister, where are you going? Fanya dhambi, kosea mwenzako na ukubali kutubu. Ukubali, Mungu, nilifanya makosa, lakini ninaomba msamaha. Kwa sababu gani? Kama huwezi omba msamaha, eh? What sin make you? Ile dhambi inafanya nini? Inakuacha uchi, unabaki uchi. Hey, alifanya makosa fulani. Haya, sasa wakati umepatikana, hata umevaa nguo yangu hivi, lakini ile dhambi nilikuwa nimeficha kinanitoa uchi mbele ya watu wote. Kwani Dennis alikuwa ameua? Kwani alikuwa muuaji? Kwani huo ni mchawi? Na huko anaimba. Sasa wakati mmeshajua mimi huwa ni mchawi, wakati nimewekewa pale kuhani wananisemezana, ile uchi, ile uoga, inanifanya kumbe niko naked. The sin will make you be naked. Eh? Sin make you share shame to everybody, everywhere. Unakuwa tuna aibu, yaani huwezi kaa na watu pamoja. Kwa makofi ya God bless you, Yesu akisimama. Hiyo ndio makofi. Amka, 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 amka. God bless you.
God bless you.
Again, again.
God bless you. God bless
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tusalimiane kwa hewa wale ambao tutakuwa nao.
Amen.
Okay, nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Hakuna neno lingine ambalo tutaleta kwa sababu ya muda. Kwa tunafaa tumalize saa 3 kamili. Neno ambalo tumesikia ni hili. Mtoto msikivu haambiwi mara mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaambiwa mara moja na anatii, anashika na atakuwa anatembea na hiyo njia. Praise God.
Amen.
Sasa usingojee neno, hata tuite Bishop Eli apige mguu chini. Kama wewe si wa kusikia hautasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni wa kusikia, hata tukisimamisha huyu Junior hapa akihubiri tu, aseme tu ya kwamba tusome tu Yeremia 17 verse 5 inasema hivi ya kwamba amelaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, ambaye anafanya mwanadamu kuwa kinga yake.
Amen.
Hivyo hivyo hutasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kama wewe ni mtu ambaye unasikia, hata huyu huyu mtoto anaposimama hapa aseme tu hiyo verse, huyu huyu wa Alex, bado tayari wewe utasikia na ile kitu utaenda nayo, kwa sababu ile ni neno la Mungu, utatembea nalo. Praise God.
Come on.
So tunataka tuende tuombe Mungu kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tumelisikia asubuhi ya leo. Na amesoma kuhusu mambo, ile ni dhambi ambayo wale watu ambao waliweza kuweka dhambi zao wazi na wakaweza kumwambia Mungu ya kwamba mimi nimekuwa mkosaji, nimetembea isipopaswa kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa anaelezea kuhusu ya kwamba jinsi ambavyo unafaa kutembea katika wokovu na ile kuweka dhambi zako kuwa wazi mbele ya Jehova, kwa sababu kama unajua ya kwamba umetenda jambo ambayo haistahili mbele ya Mungu, na wewe mwenyewe usingoje ya kwamba heti usikie mwingine ananena ama usikie kwamba ama uende uongeleshe mchungaji kando kando. Wewe mwenyewe unafaa kumwambia Mungu ya kwamba mimi nimetenda hii na hii, mimi najua kwamba nimetembea hivi na hii njia ambayo nimetembea sio njia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimetoka katika njia na kutembea njia ambayo haistahili, ni njia ambayo si ya wokovu, ni njia ambayo si ya walokole.
Yes.
So nimekuja ili Mungu tukasemezane, ukanisamehe dhambi zangu kwa sababu najua kwamba nilikukosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe mwenyewe utakapoachilia roho yako, Mwambie Mungu ya kwamba nahitaji nikakuone, nahitaji Bwana ukaweze kunisamehe dhambi zangu, nahitaji ukaweze kuchukua hii hitaji yako. Mungu hawezi kuwa anachukua hitaji yako kama wewe mwenyewe unajua kwamba kuna vile ambavyo ulitembea na hujajisalimisha mbele ya Mungu. Wacha kujisalimisha kwa wanadamu, jisalimishe mbele ya Mungu. Mwambie Mungu ya kwamba nilitoka katika njia yako, nikatembea njia ambayo haistahili. Nilitoka katika njia yako na nikaweza kujibizana na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama umeokoka, sehemu ya ugomvi si sehemu yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kila mahali ugomvi uko ndani yako. Ukiongeleshwa kidogo unataka kumrukia na teke. Ndio tunajua kwamba nguvu unazo, unajua kupigana. Lakini kama umeokoka tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mpole si eti ya kwamba wewe ni mjinga. Naona mwimbaji ambaye ni mwimbaji mwingine anajiita Washira, ametoa nyimbo nyingine tamu kabisa. Anasema ya kwamba kunyamaza kwangu sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapochagua kunyamaza, si eti ya kwamba wewe ni mjinga, si eti ya kwamba wewe haujui kuongea, si eti ya kwamba wewe ni mpole. Unanyamaza kwa ajili ya neno la Mungu. Unanyamaza kwa sababu si vizuri ile kusemezana, si vizuri ile kushout na wewe umeokoka. Unaongeleshwa kidogo, lakini wewe ushapaa juu tayari. Unajibu, yani ni kama yani yule mtu amekuwa amekutusi na labda amekuuliza tu kitu kidogo, na wewe ni mlokole ndugu yangu. Rudisha hiyo nini pressure chini, utulie. Siku nyingine hapo wakati wa wachungaji walipokuwa wanaekelewa mafuta, Bishop aliongea jambo hapo, akasema ya kwamba hata nivae hii koti, hii kola, hata mtu anikanyage, hata mtu tutamwambia tu kidogo, lakini si ya kwamba ufanye hivi unamgonga gonga pia na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe hata kama hujavaa hiyo kola, lakini jua kuna kola ya Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
You are right.
Uko na kola iko ndani yako. Si ya kwamba ni kola ile ya wachungaji ambao wamehitimu na wameweza kuwekelewa mafuta, ambao wanatembea wakifanya nayo huduma. Kumbuka ya kwamba kama umeokoka uko na kola ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambayo unatembea nayo kila mahali. Ni mahali pa kazi uko nayo, ni mahali ambapo ni shuleni uko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali popote unasimama ama unatembea, kumbuka ya kwamba uko na kola ya Jehova ndani yako.
Mm.
So kuheshimu ile kola, utulia, kuwa mpole wa Kristo. Si ile upole ya kusema kwamba eti uambue huyu amekaliwa chapati. Hapana, ni ile kwamba unatulia, si eti ya kwamba kila kitu ambacho unaulizwa ama kila kitu ambacho unaongeleshwa ni cha kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu zingine ni za kunyamaza. Vitu zingine unaweza sikia, alafu kwa sababu wewe umeokoka na unakumbuka ya kwamba uko na kola ya Yesu Kristo ndani yako, unanyamaza, unatulia kwa sababu unajua kwamba ukiongea utakuwa ni kama umewakisha moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuna wengine huwa wanangoja tu waguswe kidogo ndio iwe kama ni moto.
Mm. Yeah.
Kule nyumbani tunasema moto wa tanzala, yani moto ambao yani hakuna nyasi ya green hapo mbele. Yani ni moto ambao ukiwakishwa tu, kibiriti kikiangushwa hivi inaenda yani inaenda na dakika 5 itakuwa imefika huko Talentus, itakuwa imepita huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inapigwa na upepo venye inaenda, na ndio hivyo nyasi utakuwa tunasikia venye inalia mlio wa hiyo moto, kwa sababu hakuna nyasi ambayo iko green hapo, zote zimekauka.
Amina.
Ni unyasi ambao ukiuvunja hivi unavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sasa umewakisha moto ni mchana, hapo hakuna kitu ambacho unaweza sema utauzima na uzimike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata muwe wengi namna gani, hauwezi zima moto kama huu.
Mm.
Praise God.
Amen.
Amen.
Na ndio hiyo walokole wa siku ya leo. Unapata kwamba mtu ni mlokole lakini mtaje tu kitu kidogo, ama umuulize tu, ama jaribu kuuliza hiyo jambo na mtu mwingine, akisikia atakuwa ni kama umewakisha moto. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu atapandisha hasira ambayo hujawahi ona. Wengine tuko katika kanisa lakini tumeficha kucha. Sisi ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sisi ni wabaya ambao ni ile mbaya kabisa. Lakini kama kila mmoja ako na udhaifu wake, kila mmoja na mapungufu yake.
Yeah.
Lakini kama umeokoka, angalia ile upungufu wako, tulia tu, kwa sababu hakuna ambaye yuko kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna yule ambaye yuko kamili, ambaye yeye ako kamili kabisa. Kila mmoja ako na mapungufu yake.
Mm.
So ele mapungufu yako tulia.
Yeah.
Kwa sababu unapotulia, na hata pia wewe ukijua kwamba mwenzako mapungufu yake ni akisikia kitu kidogo anakasirika na anakosa kukuja kanisa, achana na yeye.
Mm.
Si lazima umchochechoche tu na vitu vidogo vidogo. Achana na yeye, nazidi kumwombea Mungu. Kwa sababu unapomwombea Mungu, ile roho ambayo iko katika kati yake inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inapomuondokea atakuja kujisalimisha mbele ya Mungu. Mwambie Mungu ya kwamba kwa sababu atakuja kukumbuka ya kwamba mahali kwenye alikuwa anatembea si mahali pazuri. Nilikuwa ninawatch mtumishi mwingine alikuwa anahubiri, anasema ya kwamba, na ikawa ni wakati wa ushuhuda. Nikaona ya kwamba mwanamke anasema mimi nilikuwa mbaya by the way, na ni mama Mluya na mwili nao ni full package, mwili ndo huo. Anasema mimi nilikuwa mbaya na nilikuwa naweza angusha teke mwanamke ahege, mwanaume hangeweza niambia chochote. Anasema nilifukuza. Na kuna jirani yangu pia hapo mwanamke, juzi kulikuwa na wedding, na hiyo wedding bibi harusi hakukuja. Sasa watu wakaanza kuongea. Na sasa huyo bibi harusi alikuwa Mkamba na kijana mwenye anaoa ni Mluya. Wacha huyo mama aje kuongea Mluya. Anasema kwamba mimi hawa watu sijui wako na shida gani. Hata kwanza sijui mambo na ndoa, ndoa ni nini? Yaani aliongea vibaya. Sasa nikiangalia huyo mama namuuliza, na mbona unaongea hivyo? Na wewe pia ni mama na uko na watoto, uko na ndoa. Niambia ndoa gani? Mimi wangu nilimfukuza na mawe mpaka light huku. Nikampeleka mpaka kule Makuti, nikamsukuma huko.
Mm.
Kwa hivyo haingii kwa nyumba, anakuja lakini akikuja anakuja na adabu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema wewe, ndoa ni ndoani. Wale wenye wako kwa ndoa wanatamani, wanatafuta njia ya kutoka. Wale ambao wajaingia wanatafuta njia ya kuingia. Amen.
Amen.
Hey, nikasema hii kitu by the way yaani ni fumbo. Ni fumbo kabisa, kwa sababu kama unasikia wenye wako ndani na wanakataa, wanataka watoke, na wengine ambao hawajaingia ndio wako moto wanataka kuingia.
Mm-mm.
Hey.
Usitishwe, hiyo ni uongo. Nzuri hiyo.
Amen.
Amen.
Lakini kama umempata yule ambaye ni ubavu wako, umempata na njia nzuri, maisha inakuwa vizuri kama nyinyi wote mmeokoka. Praise God.
Amen.
Tunataka kwenda kuomba Mungu wetu.
Oh yes.
Tumesikia neno la Mungu na lilikuwa ni neno la nguvu.
Mm. Mm.
Kama wewe hukuenda na mwalimu, basi wewe ndio ulikuwa unangojea Grace alete neno lingine.
Mm.
Lakini kama ulikuwa unaenda na Dennis jinsi ambapo alikuwa anaenda, basi kuna kitu ambacho umepata. Simama kwa miguu yako, tunataka kwenda kuomba Mungu wetu.
Hallelujah, King.
Na tutaenda kuomba Mungu wetu. Mwambie Mungu ile hoja ambayo umemletea mbele yake.
You're worthy, Jesus.
Mwambie Mungu ya kwamba niko mahali hapa nahitaji unione. Mwambie Mungu ya kwamba nahitaji ukanitakase. Mwambie Mungu ya kwamba ni siku ya leo ambayo nimekuletea hoja hii. Ile hoja ambayo umetamani kuongea na Mungu wiki nzima, umetamani kumwambia Mungu, kwa sababu kumbuka ya kwamba kunao wako hospitalini wasaa kama huu, kuna wengine wako ICU wasaa kama huu, kuna wengine hawawezi, wako katika vitanda, wengine wanalishwa kutumia vijiko, wengine wanalishwa kutumia mipira, hawawezi hata kufungua kinywa chao ili wakaweze kumeza hata kijiko tu ya maziwa.
You want to speak for
Lakini wewe, mimi na wewe, Mungu ametupea kibali, ametupea nguvu, ametupea uwezo ambao tunaweza tukaongea, ametupea uwezo ambao tunaweza tukatembea. Tunafaa kumshukuru asubuhi ya leo. Tumwambie Mungu ni asante asubuhi ya leo, kwa sababu imegharimu mkono wake. Kulala na kuamka imegharimu mkono wa Jehova. Wengine tulikuwa hatustahili mbele za Jehova, lakini kwa ajili ya gharama ya wokovu, kwa ajili ya gharama ya Mungu, tumekuwa watu siku ya leo. Tumwambie Mungu ni asante, maana amekuwa mwaminifu, amekuwa kiongozi mwema katika maisha yetu, amekuwa mlinzi katika maisha yetu. Sisi ni nani tukose kuenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ni asante? Kunao ambao wanaomboleza siku ya leo. Kumbuka kunao ambao wanasikia siku ya leo, wameplani kwenda kustiri mpendwa wao siku ya leo, lakini wapendwa, mimi na wewe tuko salama.
Asante
Tunakushukuru maana unaweza.
hakuna kama wewe,
Wewe ni Mungu unayestahili sifa na adhama zote. Siku ya leo tunasema ni asante, maana hakuna Mungu mwingine tena kama wewe.
utukufu na
Uhimidiwe, utukuzwe, maana jina lako ni kuu. Wewe ni Mungu unayeishi na kutawala. Tunasema ni asante, maana umekuwa kiongozi. Tunasema ni asante, maana umekuwa kimbilio katika maisha yetu.
Asante kwa ukuu
Nakabidhi kila mwanarika Jehova katika kanisa la Sheli. Ninamleta mikononi mwako asubuhi ya leo. Chukua hoja zetu asubuhi ya leo. Kumbuka mfalme wa ajabu, hata kuna wanarika ambao mfalme wa ajabu walienda nyumbani. Kumbuka Ruthi mahali kwenye yuko. Kumbuka Irene mahali yuko. Kumbuka kila mmoja mfalme wa ajabu.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Kumbuka watoto wa mama mfalme wa ajabu Maureen mahali popote wako.
Asante. Wewe ni Mungu.
Wacha Bwana ukawatetee, wacha Bwana ukawatie uzima, wacha Bwana ukawakumbuke.
Asante kwa kutenda mkono.
Unapokumbuka wengine mfalme wa ajabu, usiwapite mahali popote wako, maana wewe ni Mungu unayeweza yote.
Haleluya. Nyasaye
Nakabidhi Jehova na Sunday school yote kwa ujumla. Acha Bwana ukawapiganie, wacha Bwana ukawatetee wanapoelekea kumaliza likizo yao. Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako.
Erokamano kuom teko,
Wacha Bwana hata sherehe za Christmas, hata sherehe za New Year, mfalme wa ajabu kalinde watoto wetu, kawaongoze Ebeneza, adui shetani asiwapate, na wale watoto ambao ni Sunday school wa hapa, yeyote ambaye yuko katika nyumba ambaye mfalme wa ajabu asikii vizuri, tunakataa hizo roho, tunakuja kinyume ya hizo maroho na kuzikataa katika jina la Yesu Kristo.
erokamano kuom nyalo, erokamano kuom loch, erokamano kuom teko ma in go. Erokamano kuom wachni. Rabi, abamo bada kagomo erokamano. Nyasaye Israel, Nyasaye mangima, Nyasaye ma ka ng'ato kuomi, Nyasaye ma ka ng'ato keto kuomi, Nyasaye ma ka ng'ato geno kuomi. Rabi wuod Nyasaye, iwinjo japuonj, iwacho niya,
Mungu uliye hai, wacha Bwana ukazidi kuwalinda, wacha Bwana ukawatetee mahali popote wako, mfalme wa ajabu.
iwacho mana niya, when I'm in you and you are in me, oh, then everything I ask.
Zingira watoto wote Ebeneza, wale ambao mfalme wa ajabu wananyonya, hata na wale ambao Jehova ni watoto wanaelekea shule.
So I speak of authority, I speak of power, I speak of vision, I speak of gift given healing. I speak, Lord, your healing.
Wacha Bwana ukawatetee, wacha Bwana ukawaongoze. Roho ya kukataa kukula, roho ya kukataa Jehova Yesu mwana wa Mungu, tunakataa hizo roho.
Ukiwa ndani yangu, ukiwa ndani yangu, Rabi, ukiwa ndani yangu, ni kitu gani ngumu?
Maroho za magonjwa zisiwe sehemu yetu, wacha Bwana zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu unayeweza yote.
Ni nini ambayo ni ngumu, Rabi? Ni nini ambayo ni ngumu? Mungu wa Israeli, ni nini ngumu? Kama ukiwa ndani yangu, nini ngumu?
Tunakataa hizo roho, mfalme wa ajabu.
Ni jambo gani linaweza shindikana, Rabi?
Wacha Bwana ukasimame pamoja nasi, simama pamoja na vijana wa hii sub-region, mfalme wa ajabu.
We will speak like the kingdom has my citizenship, Lord. Oh, Maborere imamokita
Nakabidhi vijana wa Ukunda mikononi mwako, nakabidhi vijana wa Galana mikononi mwako, nakabidhi vijana wa Mwamivi mikononi mwako, nakabidhi vijana wa Dima mikononi mwako, vijana wa Magongwaro mikononi mwako, vijana wa Bububu mikononi mwako, vijana wa Likoni mikononi mwako, vijana wa Vijiweni mikononi mwako, vijana wa Sheli mikononi mwako.
ita era Mabokita, mabokita,
Yesu mwana wa Mungu, adui ameweza kuifungua kinywa ili kutaka kuangamiza vijana, ili kutaka kumeza vijana. Ninakataa, ninakuja kinyume ya hayo adui, ninakuja kinyume na kupangua kila mipango ambayo adui shetani amepanga katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, you are speaking, Lord, what heaven has done.
Wacha Bwana ukasimame, ukasimame katika zamu yako.
Open the door for every need, Lord.
Wacha Bwana ukalinde kila mwanarika.
Let every enemy who knocks every door, Lord, was open.
Yesu mwana wa Mungu, ukatupiganie, ukatilinde mfalme wa ajabu, maana hatuwezi bila wewe.
Lord, open the door, Lord. Open, Lord. We sacrifice, Lord. Their enemies, Lord. We sacrifice, Let them, Lord.
Safari hii ya wokovu bila wewe ni bure. Kunazo changamoto nyingi katika ujana, kunazo changamoto nyingi mfalme wa ajabu. Kunao hata marafiki ambao mfalme wa ajabu hawajakujua wewe. Tunatangaza uwepo wako, tunatangaza nguvu zako, ukawatembelee na kuwagusa popote walipo, mfalme wa ajabu, watembelee na uwaguse na mguso wako wa kipekee. Asante maana unastahili. Wewe ni Mungu unayestahili sifa na adhama zote. Hakuna Mungu mwingine tena kama wewe. Uhimidiwe, utukuzwe, maana jina lako ni kuu. Tunasema ni asante maana umekuwa mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo ambao Bwana umelileta katikati yetu. Jehova, mahali ambapo nimetoka, hata na mjoli wako ambao umemtumia asubuhi ya leo, wacha Bwana mahali ambapo pamepunguka, mfalme wa ajabu, ukaweza kujaza Ebeneza, ili mfalme wa ajabu akaona na nguvu tena ya kusimama.
Watafute wewe, watafute wewe Rabii, waone wewe. You are Peter was arrested about Jesus. When they saw him, they saw Jesus.
Ni kwa ajili ya maandiko yako.
They asked Peter, "Well, Peter, you live and think like Jesus.
Wacha Bwana hata na sisi ambao tumesikia maandiko yayo, Yesu mwana wa Mungu, tukatembee na maandiko yako, tukatembee akiwa mfalme wa ajabu yananena katika akili zetu.
You walk like Jesus. You talk like Jesus. You eat like Jesus. Oh, Lord, wewe nifinyange tu, unifinyange, unifinyange, unifinyange,
Asante maana unastahili utukufu. Hakuna Mungu mwingine Asante, maana jina lako ni kuu,
Aliye kama wewe Rabii. Asante, wakiniona wanione kuone wewe Rabii.
haulinganishwi na kitu kingine.
Asante Mtakatifu.
Yako majina mazuri, lakini yako ni zaidi.
Waliona Petero ndani yako, walikuona Petero ndani ya Petero, walikuona wewe.
Yako majina yenye sifa, lakini lako hakuna la kulinganishwa nayo. Maana wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndio mwanzo na tena ndio mwisho, unayejua hata hesabu ya nywele zetu.
Wanamuuliza Petero, wewe unakaa kama Yesu, unazungumza kama Yesu, unanena kama Yesu, unaenenda kama Yesu.
Wewe ni Mungu ambao Bwana huwezi linganishwa.
Mtu akiwa ndani yako God, Joshua Peter Yohana Tazama Bwana, natazama Bayana ni
Jina lako ni kulinganishwa na kitu kingine. Tunasema ni asante kwa ajili ya maandiko yako asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya vijana ambao umewaleta kwa wakati unaofaa. Asante maana wewe ni Mungu. Nakabidhi hata na wale vijana ambao wako katika nyumba na wale wote ambao wanaharakisha kukuja mahali hapa. Wacha Bwana ukaweze kuwaharakisha, mfalme wa ajabu. Wacha Bwana ukaweze kuwalinda. Yesu mwana wa Mungu, ukawalete mahali hapa kwa saa unaostahili.
We glorify your name.
Maana wewe ni Mungu unayestahili sifa na adhabu zote.
We appreciate your kingdom. Let your kingdom, Lord, reign over.
Asante maana unaweza yote. Jina lako ni kulinganishwa na kitu kingine, na ni katika jina la Yesu Kristo nikisadiki Baba na kusema ni asante.
Oh, thank you, thank you, Jesus. Hallelujah. You are worthy. Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, the Most High.
Praise God.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa asubuhi ya leo?
Hallelujah.
Amen. Kama umekuja kuchelewa, mwalimu wa siku ya leo alikuwa ananena juu ya kusalimisha dhambi zako mbele ya Mungu, kwa sababu kila mmoja anajijua jinsi ambavyo ametembea, jinsi ambavyo ametembea. Inaweza kuwa ni hii wiki ama huu mwezi ama huu mwaka, kila mmoja anajijua. Sisi ya kwamba ni mwingine ndo akaweze kujua umetembea aje. Kila mmoja anajijua jinsi ambavyo ametembea katika safari hii ya wokovu. Na mwalimu alikuwa ananena asubuhi ya leo ya kwamba unapojua ya kwamba umeenda kinyume na maandiko ya Mungu, umeenda kinyume na njia ya Jehova, njia ya wokovu, unapaswa ukaweza kujisalimisha mbele ya Mungu. Unajisalimisha kumwambia Mungu ya kwamba najua ya kwamba hapa niliteleza, najua hapa nimeenda makosa, lakini ninahitaji ukaweze kunisamehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sijui kama kuna mtu ambaye anahitaji maombi,
Thank you, Lord Jesus.
ambaye anataka maombi, tunaweza tukamsaidia kwa prayers, na kama hakuna, wacha tukasimame ili tukaweze kuleta chairman akaweze kuongea nasi jambo kidogo, alafu tutaenda kutoa zaka zetu. Our secretary hayuko, simama kwa miguu yako. Tunaalika chairman wa vijana akuja nene jambo, asalimie pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
God is good and all the time.
God is good and that is made. Wow.
And what about your nature?
Wow.
You may begin your seats. Thank you.